Mimi nafunga hesabu za hii katika episode bomba kabisa 117. Mambo yako hivi.
Torino,
Anamwambia Victorino, hiyo idea sio mbaya. Kuanzia sasa wewe ndio unapewa kazi ya kumtafuta Tangoli na kumkamata. Kama ukifanya kazi yako vizuri na kupandisha cheo. Mambo si ndo hayo mzee baba.
magiging bagong hepe.
Na wewe ndio utakaye kuwa polisi chifu mpya ndani ya mji wa Quiapo. Kwa hiyo sasa kazi anayo. Je, kuna shida Mr. Dimagba? Dimagba na hasira kinyama, na siku akigundua jamaa akamuua David, hiyo bifu lake hapo. Unataka kusema kitu? Anaulizwa.
That's right.
Anasema hicho ndicho ambacho nilikuwa nafikiria. Kwa hiyo utabidi ushuke tu kwa sababu huna faida yoyote. Sasa Tangoli hapa ndo anasababisha baba ashuke cheo. Baba na mtoto inabidi waungane kumtafuta Tangoli kwa gharama yote. Jamaa kamwangani, wewe leo unaniona mimi kaa fala hivi eti. Jamaa mind sana afame anaanza kutembelea ndinga sasa hivi. Alafu jamaa naye anavyopenda kielele anasema sasa hapa mambo yamekaa sawa. Waandishi wa habari wanaendelea kuhoji.
Wala kang...
Anamwambia nenda nyumbani.
Pero baka pwedeng dumito muna kay Libis Lolo tsaka si Eric.
Lakini baba, nitakaa hapa mpaka babu. Anambia nini? Then what? Utauawa na Miguelito yule.
Tinatrato ko na parang basura sa...
Wanakuchukulia kama garbage, Santino, kama uchafu.
Binastos sa naging...
Tayari wameshaweza kunishushia heshima mimi.
Ayoko na mababas...
Sitaki wewe uendelee kushushiwa heshima tena.
Nasasaktan!
Nitagundua. Na sitaki kuondoka wewe. Twende nyumbani, usiniletee habari za kipuzi hapa. Sasa hivi ni nyumbani. Utakuja kuwa kaona hawa nijui mimi hawa. Wananishobokea. Na sasa hivi nakula na ndinga hapa kali hivi.
Huwag po kayo
Usijali mea, nitahakikisha kwamba sitokuangusha baba kielele. Sitakuangusha.
Kahit anong iutos ninyo,
Nitafanya kila kitu unachoniambia mea.
I want
Namtaka Tangoli, kichwa chake. Kichwa cha Tangoli.
Teniente.
Hivi huoni hapa Lieutenant?
May ginawa.
Huoni ambavyo familia yangu leo tunavyoendelea kuomboleza hapa? Nataka wote wamekufa. Don Lamon na genge lake zima.
Naiintindihan mo ba ako, Teniente?
Unaelewa Lieutenant ninachosema lakini? Nakuelewa sana mea.
makakaasa kayo.
Niaminie katika hilo. Basi vizuri.
Promise and under-deliver.
Acha kuendelea kutoa ahadi ambazo utashindwa kuzikamilisha kama alichofanya Dimagba.
Resto.
Anaambia siwezi mea. Mea, mimi nitakamilisha ahadi bwana.
Tinuturing kong personal na
Tayari mimi namchukulia Tangoli kama adui yangu binafsi. Nitahakikisha nafanya kila kitu.
ako sa pagbagsak.
Wewe ngoja uone anavodondoka.
Pagbak.
Hakikisha unamfanya anadondoka kweli Lieutenant.
Gusto kong mangyari si Tanggol.
Nataka nishuhudie Tangoli akiwa anazikwa. Jamaa ana hasira kwa sababu anajua Tangoli naye siku akimkamata yeye ndo atazikwa. Mimi naitwa Abet na ripoti hapa. Jamani, mtu alikuwa anajaribu kutaka kumletea Kasiri Banomea hapa bana, na hasira sana. Alikuwa anasema kwamba ni muongo, ni amekuwa akilaumu familia Guerrero. Kwa hiyo jamaa huwa anaripoti upande mbaya wa familia Guerrero.
Hindi siya takot sa...
Huyu bwana Abet bwana noma. Kwani haya yote yanaendelea? Wakati ule jamaa ndo kwanza alikuwa analetwa sasa hapa na polisi. Na huyu akagundua inawezekana akawasaidia kupata jambo.
Uy, sir!
Mheshimiwa, nataka kumfanyia interview jamaa.
Interview ko lang
Pasensya na po, hindi po pwede ang presidente.
Huwezi ukafanya hili jambo kwa sasa.
dati.
Mzee, ni muhimu sana.
Sabihin, sir.
Najaribu kufuata amri mzee. Lakini nahitaji interview tu dakika mbili.
Sir, pasensya na talaga.
Sikiliza, ni amri kwamba hutaki kumhoji. Nahitaji kuongea naye tafadhali, ni muhimu sana ili kukamilisha stori yangu mzee.
Maghihintay ako. Tara, Benjo. Preview.
Haya, haya. Walifukuzwa waandishi wa habari. Oya, naenda kuongea naye. Bibi akaona aende kuongea naye yule mwamba ambaye inasemekana ameletwa hapa na alikuwa na hasira. Hivi kwa nafuata nini hapa? Anambia tutazungumza baadaye bwana. Amepelekwa selo, na kule selo kuna magaidi ambao wamefungwa. Kazi yao ni kuhakikisha kwamba wao wanaua watu wanaotoka nje huko wanaleta ushenzi. Inaonekana kama ni ugomvi wa gerezani.
Kaming bahala sa'yo.
Ambao usijali, tutashughulikia mambo yako, kila kitu kitakuwa sawa. Sasa huyu jamaa inaonekana kama vile alikuwa amepewa pesa ili act kama miongoni mwa waandamanaji.
Ikaw na bahala sa bata namin, ha?
Anaambia wewe ni mtu mpya umekuja eti eh? Tutakushughulikia mzee baba. Oho. We mzee, nitoeni huku kuna mtu ambaye haeleweki. We mheshimiwa. Akageuzwa kwanza. Hey, leo ndio chief.
Yes, Chief. Okay, di ba? O, kaya nga hindi ako maalis dito eh.
Ndio, wala sina mpango wa kuondoka, nahitaji kukaa hapa mpaka niweze kumfanyia interview mshenzi.
Sige, Chief.
Sawa chief, hakuna shida.
Sir, magandang gabi.
Habari za jioni, naitwa Pio Paula na huyu anaitwa Chona. Wewe ni Abeti Kapulo, mwandishi wa habari, ndio
Oh, bakit?
Sa mga
nafahamu kitu kuhusiana na familia ya Guerrero.
nakuha akong video ni
Na video moja inamhusu Lucio ambaye alikuwa kiongozi wa Lady Phoenix.
Dinaya ng mga Guerrero.
Alisema kwamba watu wa Guerrero ndio walifanya ushenzi katika uchaguzi.
Kaya pa rin natin natatayong testigo.
Anasema sound good, lakini tunahitaji mtu ambaye atakayeweza kusema mahakamani. Ndio maana niko hapa, nataka interview kwa ajili ya yule jamaa aliletwa ndani. Lakini yule jamaa ni nani?
Kung nakuha yung
Anasema sikupata hata jina lake, lakini walikuwa wanasema kwamba alikuwa anajaribu kutaka kumuua Vice Mayor Guerrero.
tao ko, please lang yung tama.
Na cha ajabu kwamba alikuwa karibu naye sana, lakini cha ajabu ilikuwa ni kama alikuwa na uwezo wa kumuua, lakini nahisi kama anafanya kazi kwa ajili ya Vice Mayor yule mpumbavu.
Parang moro-moro lang. Device.
Subukan mo.
Anajaribu kutaka kuleta balaa.
Tutulungan.
Ambia basi usijali, mimi nitakusaidia. Lakini kwa nini unafanya yote haya?
Malaki atraso sa
Anamwambia nina sababu kwa ajili ya watu wa Guerrero wanachokuwa wanafanya.
tatay ko.
Wameua babangu Mauro Gracia.
Mauro, na-report.
Mauro Gracia? Hey!
Yan yung namatay sa Purok Marilag, di ba?
Ndani ya Purok Marilag.
Condolence.
Pole sana ya msiba kwanza, sikujua kama ni wewe umefiwa.
Sinugod siya ng mga tao.
Tulivamiwa na watu wa Vice Mayor.
Sinusumpa ko na bibigyan
Na hapa nitahakikisha kwamba naleta haki ya babangu.
ninakawan ng mga
Na kila mmoja ambaye ameleta ushenzi
Sir.
na amefanyiwa ushenzi na familia ya Guerrero atapata haki yake. Sasa upande wa pili wanamuita mzee wa Ngwasuma.
Di ba kayo nag-aalala?
Bana wote mna hofu eti. Bana mimi naona kama hii itakuwa ni hatari.
Sa isa na tayong nalala.
Tumekuwa tunavamiwa mmoja baada ya mwingine.
Kahapon,
Jana Franco pamoja na Don Julio waliondoka duniani.
Julio Ngayon naman si
Na sasa hivi Tangoli ana hali mbaya. Kwa mfano kesho nani atakayefuata miongoni mwetu? Wewe Tonaso. Hebu acha kuongea maneno ya kioga uoga. Tangoli atapona tu.
Tama na yan.
Enyi wawili mkae kimya.
May away.
Hakuna pointi ya kuendelea kugombana kwa hali kama hii tulionayo.
Talo kayo eh.
Ang inaalala ko lang
Mimi najaribu kufikiria kuhusiana na familia yangu tu. Discuss.
tayo makita.
Kwa mfano wakijaribu kutumia familia zetu kwa ajili yetu sisi, itakuwa ni hatari. Mzee anaona vijana wanakata tamaa kwa sababu kiongozi wao ndio hivyo. Shetani liko hapa linatafuta target tu, yani huyu lazima afe hapa. Yani nikimdedisha hapa wakiwa katika maombolezo ndo wakati wangu wa kuvamia huu. Sasa jamaa likapiga hesabu likaona wakati wakiwa katika maombolezo ndo wakati mzuri wa kuangamiza hawa watu, kwa sababu hawako yani kiakili sawa. Ndio nafasi nzuri ya kumpiga mtu akiwa hajitambui. Yani akiwa katika maombolezo au yuko katika hali fulani ambayo ana maumivu.
Kung ano man yung mangyari,
Natumaini kilichotokea kwetu sisi
mabigyan tayo ng isang pagkakataon para lang makita.
tutapata nafasi ya kuona familia zetu tena.
Alam niyo kung anong gusto
Kwa hiyo hivi mnajua kwamba nataka kitu gani kingine zaidi? Ni kwamba nataka kumuona mama yangu.
yung nanay ko.
Watu walianza kuogopa baada ya kuona vifo vinanukia. Anasema nataka nimkumbatie mamangu kwa mara nyingine na kumweleza uso kwa uso kwamba nampenda mno mamangu.
Mismo.
Jamaa alikuwa kumbe hawa wana maombolezo leo. Natumaini kwamba nitaenda kuonana na bibi yangu kila mmoja na kumuomba bibi yangu kwa makosa yote ambayo niliweza kuyafanya. Maana kifo chetu sasa hivi hakijulikani, muda wote kinaweza kutokea. Kwa hiyo ukifa hujaomba msamaha inakuwa sio poa. Sasa mwenyewe nimemiss familia yangu, unajua. Nataka kuwakumbatia hata kidogo. Wamejaa kwenye mfumo. Na kuwaeleza kwamba nilikuwa mtoto msumbufu lakini bado nawapenda familia yangu.
Dito,
Hii ni mmoja kati ya nafasi kubwa ya maumivu.
noon, para makita sila lahat.
Mimi kwa kweli hajawahi kuwaona watu wote wakiwa katika hali kama hii. Anasema tutakavyotoka katika hii nyumba, polisi watakuwa wanatusubiria sisi.
Isa na pa di. Baka di na tayo umabot na.
Pengine hatuwezi kufika ndani ya San Dimas tukiwa wazima, tutauawa.
Ano ang pinasok ninyo?
Anasema najua, Hivi mnajua kabisa mapambano yanavyokuwa.
Laban.
Hakuna garanti yoyote ile ya kufika nyumbani ukiwa mzima.
Buhay. Huwag kayong paghinaan ng loob.
Lakini hamtaki kupoteza mioyo yenu, kukata tamaa.
Pag-asa pa tayo.
Bado kuna matumaini. Kuna matumaini, nafahamu. Mzee ndio kiongozi kwa sasa. Anasema Tangoli akiwa ni mzima, bado kuna matumaini.
Natin
Misheni yetu ni moja tu.
ng Maynila.
Manila iweze kuwa mikono yetu, iwe mikononi mwetu. Na wale mashetani Guerreros wanatakiwa waweze kufa wote. Kama sio kufa waishie pabaya.
Oh, jamaa alikuwa na hapa hapa.
Gusto niyo po.
Kama mkipenda nitawasaidia kutafuta familia zenu.
Ako kayo.
Sasa hapo ndio wataingia kwenye matatizo.
Sinabi niyo kanina.
Nitawaambia kila kitu mlichosema. Nitahakikisha kwamba wanapata chakula kizuri, nitahakikisha na wahudumia, nitawapatia mpaka na pesa.
Pera. Lang ako.
Kama mkitaka nina msaada kutoka kwa mtu, mkumbuke kwamba mimi nipo. Mimi nadhani kwamba nyinyi ndio tumaini kwa ajili ya kuiokoa Manila.
Yan ang pag...
Kila kitu kitakaa sawa. Tunaamini juu ya Tangoli
Kaya gagawin ko lahat.
kwamba atafanya kitu, na mimi naweza nikafanya kitu kwa ajili ya kuwasaidia. Bana, hawa jamaa wanaendelea kumuona huyu jamaa ni mtu mwema. Anaambia anaenda kupumzika kwa sasa.
Maraming salamat.
Basi tunashukuru sana. Wanamwamini huyu jamaa kwa asilimia zote. Anambia nashukuru pia na wewe ndio una akili nyingi wewe. Ndio nitaanza kama kawaida kidume. Tukaze moyo kwa ajili ya Tangoli. Tangoli kidume wetu yupo. Shetani mkubwa huyo anawatuliza. Hivi ndivyo shetani anavyoweza kuja kukukomboa na ukazani umeokolewa, kumbe ndo anakutafuna. Anaitwa Lockboy. Anasema wajinga nyinyi wapumbavu.
Di niyo
Yaani nitaenda kuwaua nyinyi. Yaani mnataka kumaliza familia ya Glelo, nyinyi wote ni useless. Niliwapatia nafasi nikajua mtaenda kumaliza.
na si Tanggol.
Wakati Tangoli yuko dhaifu kwa sasa,
Isa-isahin ko na kayo.
nitaua mmoja baada ya mwingine kati yenu, pumbavu kabisa. Yes, hiyo ndio plani sasa ya huyu shetani. Ana mpango wa kuhakikisha anaua mmoja baada ya mwingine. Yajayo ndio haya hapa mzee baba. Wakiwa katika hali mbaya, Tangoli anaanza kuota manjozi ya ajabu ajabu. Bana, huku mtu anakula kichapo. Nini kinaendelea? Msaada. We mpumbavu wewe. Bana, usije kamua huyo. Bana, wataniua familia Guerrero.
Yung statement.
Bana, tunarekodi maelezo yako. Mimi ni mtu wa karibu, nilikuwa nimeajiriwa na Vice Mayor. Familia yote inaendelea kuwa pabaya. Nakwambia sitoacha mpaka nimue Tangoli. Bana, wakati jamaa ndio kwanza anaamua kuvaa vinyago vya mbuzi. Jamaa anaona mtu anapanga hapa. Katika kumtafuta yule mwenye panga, wakaacha kumlinda Tangoli, so wakamwacha Tangoli peke yake. Mwamba ndipo akaanza kufinya mmoja baada ya mwingine. Piga nyundo za kutosha. Wanamuita Lockboy. Picha linaendelea kunoga babake. Anasema mimi ndio kifo sasa, na maisha yako ni ya kwangu. Kuna nyundo za miguu babake. Nitakufanya upate maumivu mpaka uombe kifo mwenyewe. Shenzi kabisa, nakwambia nataka uombe kifo mwenyewe, nakupa maumivu. Kula nyundo, jamaa amegeuka kuwa mgonga nyundo. Balaa zito. Tangoli anaomba msaada, nani wa kumsaidia? Kunako majaliwa wiki ijayo tukutane, alafu tuweze kuona atasalimika Tangoli. Idara ya Flavor himself inaendelea kuletea picha zilizotulia. Endelea kuwa na DJ Junior ili upate burudani ya uhakika. Mimi nakuwa nimemaliza na nimefunga hapo hesabu za wiki. DJ Junior mitamboni kama dazani ya burudani, mamzuka ni kama yote. Tunaendelea kuenjoy kupata burudani kutoka idara ya Flavor himself. Mimi sina la ziada zaidi ya kukuambia bwana, bye bye. Na kuaga na mtaalamu wangu mwite Mr. Jackie 47 anakupa habari hizo. Ukitaka movie zote kali ambazo unazihitaji kutoka kwa mkali mwite Mr. Jackie 47. Miendelezo ya movie yote ya Kibongo, Kihindi, Korea, Kizungu, picha za Kituruki, picha zilizokuwa zimetafasiriwa na madj wakali kila siku ya Jumatatu. Unataka podi zile za mziki, mdundo safi uliotulia, USB aina zote, earphone na headphone zote zinapatikana pale. Chiki chiki chiki. Yani ni mwendo wa burudani tu babake, ukiwa na Jackie 47. Faster charger za maana zilizotulia, original wanasema, yani OG. Extension pamoja na flash na memory card katika ukubwa tofauti tofauti. Pasiansi mashineni mkabara na gorofani, unampata mkali mwite Jackie 47. Unaweza kumpigia simu kupitia 0629648530 0760 76 35 33 35. Mambo yanakuwa ni mazuri. HD video labda and phone accessory Jackie 47 anabamba kinoma noma. Yes, mimi nafunga naye hesabu za wiki, nasema asante na bye bye.